Almas'alatu as-sabi'a, mas'ala ya saba. Qala rahmatullahi alayhim, almas'alatu as-sabi'a, mas'ala ya saba, mubtilatuha, yanayo ibatilisha swala. Mubtilat, yabatilishayo swala, huitwa mubtilatu swala. Huitwaje? Mubtilatu as-sala, yabatilishayo swala. Wanasema rahimahumullah, yabtulu salata umurun, swala hubatilishwa na mambo mengi. Nujmiluha fima yati, tunayaorodhesha kwa ujumla katika haya yajayo. La kwanza, yubtilu salata ma yubtilu at-tahara, hubatilisha swala yale yote yanayobatilisha tahara. Kila ambalo hutengua udhu, basi hilo nalo hutengua swala, kwa sababu udhu ni shart wa kusihi kwa swala. Kwa kile kilichowekewa ni shart, kisipopatikana basi kile ambacho kimewekewa sharti hilo hakipatikani. Tufahamiana vizuri? Unamwambia mtu ukinijia nyumbani nitakukirimu, kwa maana haipatikani ikramu usipopatikana ujaji. Ukipatikana ujaji hupatikana ikramu. Haiswihi swala bila ya udhu. Kwa hiyo usiposwihi udhu hauswihi swala, haiswihi swala. Dhahiri. Kwa yubtilu salata ma yubtilu at-tahara, hubatilisha swala vile vinavyoibatilisha tahara. Na tahara hubatilishwa na vitu vingapi jamani? Vingi. Kama vile nini? Kutokwa na upepo. Kutokwa na upepo, kutokwa na najis, mtu akajikojolea ndani ya swala. Itokee mazingira mengine ya mtu mwenye maradhi ya salasul baul, kwamba huu ana mazingira yake ya salasul baul, kisalisali cha mkojo wanakiita kisalisali cha mkojo. Mtu anakojoa vizuri, lakini baadaye kuna vitone vinamdondoka, sio kwa hiari yake. Haya ni maradhi wako nayo sana watu wazima. Ukimwambia wewe kwa nini ulikufanya haraka? Yeye wala hakuwa na haraka. Yeye kaa amekaa chooni dakika 5 nzima, akidhi haja ndogo tu, akajikohoza, akasimama, akainuka, akapata tabu kwamba hakikisha kwamba ile kitone kinamwanguka, lakini akahisi kimemwanguka kimeshakwisha, lakini baadaye anasikia tup, kimeanguka. Huyu hatumwambii wewe vunja swala. Huyu anaendelea na swala yake. Ni sawa sawa na mwanamke mwenye istihadha, mwenye damu ya maradhi ambayo haikatiki. Avae tu stara yake nzuri, achukue udhu aswali, hata kama itaendelea kutoka. Ni maradhi hayo. Kwa hiyo kuna salasul baul na kuna istihadha na kuna salasul rih, kisalisali cha upepo. Mtu upepo haumkatiki, yani akichukua udhu akimaliza umemjia, karudi, amaliza akitoka kidogo hatua mbili umemjia tena, umemtoka, arudi tena. Kwa hiyo akafanya hivyo mara saba, wamuona mtu aenda arudi, aenda arudi, aenda. Huyu utamwambia kwa mazingira uliokuwa nayo wewe una salasul rih, kaswali hivyo hivyo. Fattaqullaha mastata'tum, muabuduni Allah kadiri ya uwezo wenu. Uwezo wako umeishia hapo, wa ila utakesha hapo, swala itakwisha, wewe bado unafanya hivyo, waenda warudi, waenda warudi. Na dini haina uzito, walillahi alhamd. Anasema lianna at-taharata shartun li sihhatiha, kwa sababu tahara ni sharti ya kusihi kwake swala. Fa idha batalat at-tahara, fa idha batalat at-taharatu batalat as-salatu, ikibatilika tahara basi swala nayo imebatilika.
La kwanza hilo ambalo hubatilisha swala ni kila ambalo hubatilisha udhu. La pili katika ambayo hubatilisha swala, adhahku bisautin, kucheka kwa sauti, ukacheka mpaka ukatoa sauti. Wa huwa alqahqaha, ni kule kutakahkuhi, ukacheka kwa hii ndo qahqaha, ukacheka kwa uwazi kabisa, ukashindwa kuzuia kicheko chako. Fa innahu yubtiluha bil ijma', hakika hili la kucheka kwa qahqaha mpaka ukatoa sauti na ukaidhihirisha, yubtiluha bil ijma'i, huibatilisha sala. Hili huibatilisha sala bil ijma', kwa makubaliano ya wanawazuoni. Li'annahu kalkalam, kwa sababu kucheka kwa aina hii ni sawa na kuzungumza, bal ashaddu, bali huku ni kubaya zaidi kuliko kuzungumza. Kucheka unadharau, yani mpaka wacheka, wachekaje katika sala mbele ya Rabbul Alamin subhanahu. Walima fi dhalika min al-istikhfafi wat-tala'ub al-munafi limaqsudi as-salah. Walima fi dhalika min al-istikhfafi, na kwa sababu pia yale yanayopatikana ndani yake, min al-istikhfafi, katika kulidogosha jambo la swala, watalaubi, na kupatikanisha mchezo, almunafi limaksudi sala, unaokwenda kinyume na makusudio ya swala. Makusudio ya swala ni kunyenyekea, wewe waleta mchezo katika swala. Ama tabassumu, ama kutabasamu, mtu akapitikiwa na hali ikamtokea akatabasamu kidogo. Ima mtoto kapita akafanya jambo fulani, labda wewe unaswali, mwanao naye kitoto kidogo cha mwaka mmoja na miezi miwili, cha mwaka mmoja na miezi mitatu, kinakuangalia, kimekuja mbele yako cha kuangalia au cha kuongelesha, baba, ma, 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 ukatabasamu tu, tabasamu limekujia kibinadamu, sio kama umelidhamiria, alafu ukajikaza ukaendelea na swala. Tumeelewana vizuri hapa? Haya hutokea. Au paka. Siku moja mimi nilikuwa naswali nikisujudu, paka amekaa pembeni ananiangalia. Kwa pale aliposujudu naye akaenda pale kunusa. Yaani kuna nini? Yaani mimi alifikiria bali paka mwenzie, naangalia labda kitu, labda kuna samaki kuna nini, na yeye akaenda pale pale akafanya hivyo. Paka wetu mmoja alipotea muda mrefu, aitwa Shamus. Kwa hiyo mathalan ikakutokea ukatabasam bila qahqaha, pasina kudhihirisha sauti, fa innahu la yubtiluha, hilo la kutabasamu pasina kutoa sauti halibatilishi sala, kama naqalahu Ibn al-Mundhiri wa ghayruhu, kama alivyolinukulu hilo al-Imamu Ibn al-Mundhiri na wengine. La ngapi hilo la kubatilisha sala? La pili. Tayib. La tatu, al-kalamu amda, kuzungumza kwa maksudi. Watu wanasali, mtu anazungumza kwenye swala, hasa watoto. Swali wao wanaambizana maneno, we nipe penseli yangu mfano. Kwa hiyo ikitokea mtu anazungumza amdan, kwa maksudi, Funga mlango, mzee anamwambia funga mlango. Lighairi maslahati as-sala, kwa maneno ambayo hayana maslahi na sala. Kwa hiyo sio kila maneno kwamba hayafai, lakini yako maneno yana maslahi na sala, hayo hayabatilishi swala, ambayo tutayajua ni yapi hayo. Lakini jumla tuelewe kwamba katika yanayobatilisha sala alkalamu amda, kuzungumza kwa makusudi maneno yasiyokuwa na mnasaba wa swala. Dalili yake swala hili ni hadithi ya Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Wanasema fa an Zaid ibn Arqami, kutoka kwa Zaid mtoto wa Arqam radhiyallahu anhu, qala, anasema Zaid, kunna natakallamu fi salah, zamani tulikuwa sisi tukizungumza katika swala. Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu, mtu katika sisi anamzungumza mwenzake, wanazungumza na mwenzake, wanazungumza. Wa huwa ila jambihi fi sala, akiwa yuko pembeni yake katika sala, ima jirani yake wa kulia au wa kushoto kwake. Watu wasali kwa wanazungumza, vipi hali bwana, vipi palizi za mitende mfano. Hatta nazalat, mpaka iliposhuka aya ya Allah katika suratul Baqara aya 238 isemayo waqumu lillahi qanitin, simameni katika sala kwa ajili ya Allah mkiwa na unyenyekevu. Anasema Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, fa umirna bisukut, hapo sasa ndipo tulipoamrishwa tunyamaze kimya, tuachane na maneno yetu na mazungumzo. Fa umirna bisukut, tukaamrishwa kusukutu, kunyamaza. Wanuhina anil kalam, tukawa tumekatazwa hapo kuzungumza. Aya hadithi hii ametaja al-Imam al-Bukhari nambari 1200 na al-Imam Muslim nambari 539. Kadhalika zimekuja hadithi nyingine zikikataza haya mbali na hadithi ya Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, mfano hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Anasemaje Abdullah bin Mas'ud? Anasema kunna nusallimu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi as-salah fayaruddu alaina, yani mpaka salamu tusalimiane isipokuwa kwa aina fulani ambayo tutaitaja. Lakini ilikuwa zamani unamwona mwenzako anasali, wewe wapita umwambie assalamu alaykum wa rahmatullah, na yeye anaitikia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anaendelea na swala yake. Ilikuwa hivyo, na hii hadithi ni dalili juu ya haya. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu ni katika waliohama kuelekea Habasha hijra mbili, hijra ya kwanza na hijra ya pili. Hijra ya pili ilitokeaje? Wanavyosimulia kwamba walipokuwa kule wakapata taarifa kwamba Mtume Muhammad SAW sallam na Makuraishi mambo yao yamekwisha, sasa hakuna uhasama. Wakarudi baadhi yao au wote ukadha, kuja kule ndio uadui umepamba moto, wakarudi tena wapi? Habasha. Sasa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasimulia walipokuwa Makka na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya pale wao walihama kutoka Habasha kuelekea Madina. Anasema kunna nusallimu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi as-salah fayaruddu alaina, tulikuwa tukimsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anasali na yeye anatuitika salamu. Falamma raja'na min 'indi an-najashi, Tuliporudi kutoka kwa Najashi, yani tukaenda zetu Madina, sallamna alayhi falam yarudda alaina, tukamsalimia, yani kwa ile ada yetu ya Maka, tukajua kwamba jambo laendelea vile vile. Sallamna alayhi falam yarudda alaina, tukamsalimia hakutuitikia salamu. Fakulna, tukasema, yani baada ya kumaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kunna nusallimu alayka fi salati fataruddu alaina, sisi mbona tulikuwa tukikusalimia kipindi wewe unaswali na wewe unaitika salamu, yani vipi hapa leo mbona hujatuitikia salamu yetu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fi salati la shughla, inna fi salati la shughla, hakika katika sala kuna shughuli. Kwa hiyo shughuli ya sala initoshe mimi, nisijishughulishe na mambo mengine au na maneno mengine nje ya sala. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Tumeelewana vizuri hapa? Wanasema fa in takallama jahilan au nasiya, kama atazungumza jahilan kwa kutokujua hukumu ya kuzungumza katika swala. Itokee mathalan mtu hadithu ahdi bil islam, hana muda mrefu mtu ameslimu na kuingia katika Uislamu, hajui taratibu za Uislamu katika masala ya kuswali. Mnaswali anakwambia bwana vipi mimi joto nasikia baridi kali ilifeni hapa, au akwambia vipi tutamaliza kuswali sasa hivi, mko kwenye rukuu hapo. Hadithu ahdi bil islam, hana muda ameingia katika Uislamu, jahilan, hafahamu, au nasiyan, au amesahau, anajua lakini akazungumza kwa kusahau, kapatwa na ubinadamu, amesahau, anajua labda swala imekwisha au kadha, watu wamesimama tu, labda swala haijaanza, anajua hivyo. Saa ngapi hapo? Umuuliza mtu, saa ngapi hapo? Ama yule anamuuliza yuko katika unyenyekevu, akaendelea na swala yake na yeye kazungumza. Jahilan, sio jahil, anajua hukumu ya kuzungumza katika sala. Kwa hiyo kama sio jahil kazungumzaje? Amidan, kwa kukusudia, amedhamiria, amdan au nasiyan, amidan nasiyan, nasiyan amesahau. Fa in takallama jahilan, kama amezungumza asiyefahamu hukumu ya kuzungumza katika sala kwamba haifai, au nasiyan, au aliyezungumza anafahamu kwamba haifai kuzungumza katika sala lakini amesahau, la tabtulu salatuhu, sala yake mtu huyo haibatiliki kwa haya mawili. Japo baadhi ya wanawazuoni wamesema iwe ni jahil, iwe ni kusudi, iwe muda kwa kuzungumza maneno yasiyokuwa sala, sala yake ni batil, airudie. Wako pia waliosema hayo katika ahlul ilmi, lakini hakuna khilafu mbele ya wanawazuoni anna man takallama amidan aliman fasadat salatuhu, ya kwamba akizungumza anayejua hukumu ya kuzungumza katika sala, kadhalika amekusudia kwa maksudi, kaamua tu mwenyewe kuzungumza, fasadat salatuhu, sala yake imeharibika hapo hapo. Hili halina khilafu. Khilafu kwa atakayezungumza jahil nasi, kasahau, hajui, lakini anajua, amedhamiria, akasema kwa makusudi maneno yasiyokuwa ya sala, huyo hakuna khilafu inda ahli ilmi juu ya kufisidika na kuharibika kwa swala yake. Tumeelewana vizuri hapo? Amesema al-Imamu Ibn al-Mundhiri katika kitabu chake Al-Ijma' sahifa ya 39, anasema Ibn al-Mundhir rahimahullah, wa ajma'u ala anna man takallama fi salatihi 'amidan wa huwa la yuridu islaha shay'in min amriha anna salatahu fasidatun.
Wa ajma'u, na wamekubaliana wanawazuoni, anasema haya Ibn al-Mundhiri, ala anna man takallama fi salatihi amida, juu ya kwamba yeyote atakayezungumza katika swala yake akiwa amedhamiria, wa huwa la yuridu islaha shay'in min amriha, ilhali hakusudii kwa kuzungumza huko kutengeneza jambo katika mambo ya swala, anna salatahu fasidatun, kwamba swala yake mtu huyo imeharibika. Hili wamekubaliana kwa ijma'. Kana kwamba aliposema kwamba hakusudii kwa maneno yake hayo kulitengeneza jambo la swala, kana kwamba anakusudia kwa maneno haya kwamba yako maneno katika swala hayabatilishi swala, yakiwa maneno hayo lengo lake ni kuitengeneza swala. Yapi? Kabla ya kuiendea hayo ni yapi, tujue kwanza dalili ni ipi ya kwamba atakayezungumza katika swala kwa kutokujua au kwa kusahau swala yake haibatilishi. Kuna dalili gani katika hilo? Je, kuna hadithi? Naam, iko hadithi. Ameitaja alimamu Muslim rahimahullahu kutoka kwa sahaba Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, kaipokea Muslim nambari 537 na wengine kutoka kwa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Tumsikilize mwenyewe anapotusimulia huyu sahaba radhiyallahu anhu. Anasema baina ana usalli ma'a rasulillah, wakati ule ambao mimi nilikuwa nikiswali jamaa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Idha atasa rajulun min alqaum, tahamaki akapiga chafya mmoja katika waswaliji. Tuko katikati ya swala mtu akapiga chafya chafya. Fakultu, nikasema kumwambia aliyepiga chafya, yarhamukallah, yarhamukallah, Allah akurehemu. Faramani alqaumu biabsarihim, watu wakanirembea macho yao, wakanirushia macho yao, wakanikodolea macho yao. Fakultu, nikasema, wa thukla ummiya, wa thukla ummiya, maana yake na anikose mama yangu mimi. Neno hilo la kutaka kuzungumza maneno mengine mbele, yani kwamba nyinyi hamnijui. Wa thukla ummiya, na anikose mama yangu. Ma sha'anukum tanzuruna ilayya, mna nini nyinyi, mbona mnitazama tazama namna hiyo? Kazungumza mara ngapi mpaka hapa? Kazungumza yarhamukallah, kazungumza wa thukla ummiya, kazungumza ma sha'anukum tanzuruna ilayya, mna nini nyinyi, mbona mnitazama kwenye swala hiyo. Faja'alu yadribuna biaidihim ala afkhadhihim, wakawa wanapiga kwa mikono yao juu ya mapaja yao. Falamma raaituhum yusammitunani, nilipowaona wakininyamazisha, yani wakifanya hivyo kwa maana nyamaza. Lakini sakattu, hapo ndipo mimi nikanyamaza kimya, kanyamaza. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipomaliza kusali Mtume sallallahu alayhi wasallama, fabi abi huwa wa ummi, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu, sijapata poona kabla yake mimi kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala baada ya kuondoka kwa mtume huyu sallallahu alayhi wasallam sijapata poona mwalimu mzuri mwenye mafunzo mazuri akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijawahi kumuona mwalimu mzuri kama yeye. Fa wallahi ma kaharani, na apa kwa Allah hakunikemea, wala darabani, wala hakunipiga, wala shatamani, wala hakunitusi. Sana sana qala, alisema inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hakika hizi sala haifai kutumbukiza ndani yake maneno ya watu. Innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an, Si vinginevyo swala ndani yake ni kuleta tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, watakbiri, kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, dua ya ufunguzi wa swala. Au Allahu akbar una rukuu, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, takbiri hiyo, unakwenda katika sijida, Allahu akbar, unaenda kwenye itidali. Kwa hiyo katika sala ni tasbihi na takbiri, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an, suratul Fatiha na sura baada al-Fatiha. Au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, au kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio hadithi yake Muawiya. Amezungumza katika sala akasemaje? Yarhamukallah. Akasema tena akasemaje? Wa thukla ummiya. Akasema tena akasemaje? Ma sha'anukum tandhuruna ilayya, na nini ninyi, mbona mntazama tazama? Kwa hiyo dalili katika hii hadith tuijengaje ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lam ya'mur bi'adati salah, hakuamrisha hapa airudie swala, hakuamrisha airudie swala, wala sarraha bibutlaniha, na wala hakuzungumza kwa uwazi Mtume kwamba swala yako ni batili. Na yeye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, hacheleweshi ubainifu, hususan wakati wa hitajio. Ingekuwa ni batil alitakiwa aseme pale kisheria. Ingekuwa atakikana airudie swala, basi alitakiwa Mtume amwambie Muawiya airudie swala. Kwa hiyo bila shaka wanataja hapa ahlul ilmi kwamba aliyezungumza kwa kutokujua hukumu ya kuzungumza katika sala, basi sala yake huyo haibatilishwi, kama ambavyo haikubatilishwa sala ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Wanazuoni wanatoa jambo hapa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muawiya, inna hadhihi salah, hakika hizi swala haifai kuleta maneno ya watu. Wanasema maneno haya, inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalami nas, shay'un hadha 'am, fa shay'un nakira fi siyaqi an-nafi hufidisha al-umum. Kwa hiyo huingia kila neno sawa sawa, neno hilo lina maslahi na swala au halina maslahi na swala. Haya yasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, haifai kuleta maneno mengine yoyote zaidi ya yale yaliyokuja katika swala, kwa kuwa imekuja shay'un ni nakira fi siyaqi an-nafyi, hufidisha chochote kile. Juu ya msingi wa maneno haya anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, fala yajuzu lana an nunabbiha al-imama bi shay'in min al-kalami, haitofaa kwetu sisi kumzindua imamu kwa maneno ya aina yoyote. Ikitokea imamu amesujudu sehemu sio ya kusujudu, tusimwambie imamu simama au kumwambia kum kum, haifai, kwa kuwa Mtume anasema inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nas. Kwa hiyo kum ni neno katika maneno ya watu, haifai pia. Hata ikitokea amesujudu sehemu sio ya kusujudu, haifai kumwambia kum. Mtu asije akasema kwamba hapa tumeona hapa katika la tatu miongoni mwa yabatilishayo swala alkalamu amdan lighairi maslahati salah, kuzungumza kwa makusudi kwa maneno yasiyokuwa na maslahi ya swala. Na mimi hapa nilipomwambia kum, kwa maana simama, hili lina maslahi na swala. Sheikh Uthaymeen anasema hapana, bali tutamwambia subhanallah. Na anaposimama sehemu ambayo sio ya kusimama, hatutomwambia ijlis, kaa. Kwa nini? Mtume anasema inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nas, na haya ni katika maneno ya watu wao kama wao. Ijlis sio maneno ya kisheria, kwa sababu wewe ukimwambia ijlis kwa maana kaa, kaa, usisimame, kaa, Utakuwa umeshamzungumzisha mwanadamu mwenzako, hubatilika swala yako. Ni sawa na ungemwambia saa ngapi, ni sawa na ungemwambia vipi hali, tayari swala yako ishakuwa ni batil. Lakini tutamwambia subhanallah ndiyo iliyokuja katika sharia. Kwa hiyo isipokuwa kusema subhanallah. Na ikitokea kwamba imamu katika swala ya kudhihirisha kisomo, mfano al-isha au salatu al-maghribi, akasimama akawa anasoma kimya kimya, hutokea hili, imamu akasahau akajua kwamba hii kama vile maghrib, hii kama vile al-asr, kumbe ni salatu al-maghribi ambayo atakiwa adhihirishe kisomo. Huyu tukimwambia subhanallah ndiyo sawa sawa yake, tumemzindua kwamba tumeona kimya, mbona hadhihirishi, mbona hasemi bismi alhamdulillah huyu. Akatokea maamuma subhanallah, akanyamaza kimya. Tumemwambia lakini bado yuko kimya, haelewi. Anasema Sheikh, walau anna al-imama fi salatin jahriya, na lau kama imamu katika sala ya kudhihirisha akasahau an yajhara, kudhihirisha, faqulna la, tukamwambia subhanallah, hakufahamu kwamba tumzindua nini. Tufanyeje hapo ili tusiambiwe tumeleta maneno ya watu katika swala? Sababu ukimwambia kum ni maneno ya watu, ijlis maneno ya watu, tufanyeje sasa hapo? Sheikh anasema rahimahullah, naqra'u jahran, sisi tutasoma kwa sauti. Atainua sauti mmoja ya waswaliji kwa kusoma suratul Fatiha. Mfano, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, afuata nyamaza. Au alhamdulillahi rabbil alamin, afuata nyamaza. Kwamba hayo tunayokuambia subhanallah ni haya ya wewe kudhihirisha kisomo. Ndivyo anavyotanabahishwa imamu, lakini lisije neno lolote sabbih sabbih, iqra iqra, yani soma, labda kusudie iqra ile aya kule, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini unaweza kumwambia iqra akasoma iqra, akasoma iqra wakati hajasoma al-Fatiha, akaanguka na iqra, iqra bismi rabbika, kwa asome tu alhamdulillahi rabbil alamin, anyamaze. Sasa asipozinduka hapo atakuwa na matatizo mengine, huenda amejiwa au basi kapatwa na bumbuwazi, hata akiwa arudi nyuma, mtu mwingine asonge mbele pale achukue nafasi yake. Tumeelewana vizuri eh? Arudi nyuma tu hatua kadhaa, mtu mwingine pale pale, kurudi tu imam, mtu mwingine naye amesonga mbele pale. Na baadhi ya ahli ilmu wasema mama amshike mtu anemjua kwamba huyu ndiye anayefaa, amshike amsogeze pale, sababu aweza kaingia mtu hajui mbele wala nyuma, akaenda akaleta majanga makubwa kuliko yale ya imamu yaliyomtokezea, likapita jishia likawa la waswalisha waumini mathalan. Tumeelewana vizuri hapo? Tuishileni katika hilo insha Allah taala. Hayo mengine tutakuja kuendelea nayo biidhnillah darasa lijalo, walhamdulillah.